Moja.
Huyu anaitwa Suleiman lakini maarufu Chege. Goalkeeper Omar Faki akipeleka pembeni kwa Kasim Abdallah. Kasim Abdallah akisakata katikati pale kwa goalkeeper tena Omar Faki, kama kawaida wanawavuta, lakini 1 2 3.
Ndugu wananchi, kwa lengo la kuimarisha sekta ya michezo, serikali imeamua kufanya jitihada maalum za kuimarisha miundombinu ya michezo ili kukuza vipaji vya vijana katika fani zote za michezo. Ndiyo maana tumekuja na utaratibu huu mpya wa kujenga viwanja vya michezo vya kisasa, na tumekuwa tukishajiisha wawekezaji mbalimbali kujenga viwanja vya michezo tofauti katika eneo moja, yani sports complex, kama hiki tunachokizindua leo hapa Matumbaku. Kuanzia sasa, lengo letu ni kuwa na maeneo ya michezo yenye kujumuisha viwanja vya michezo mbalimbali kwa pamoja, kama tulivyoanzisha kule Amani kwa kujenga eneo la zaidi ya michezo 10 inayoweza kuchezwa katika viwanja mbalimbali vilivyo katika eneo moja pale Amani. Ndugu wananchi, haya yote tunayafanya ili kuhakikisha kuwa azma ya serikali ya kuendeleza michezo katika nyanja zote inatimia kwa kuweka miundombinu iliyo bora na imara, na hivyo vijana wetu kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Pia hatua hii itaziwezesha taasisi zinazohusika na michezo kuibua vipaji hivyo na kuvitumia katika kuitangaza nchi yetu kimichezo katika anga za kitaifa na kimataifa. Pongeze sana mfuko wa hifadhi ya jamii. Wako watu, na hili napenda nilirudie mara kwa mara, wako watu bado wanalaumu kwa nini mfuko huu unajenga miradi ya maendeleo ya miundombinu. Hii ni sehemu ya uwekezaji. Hawa hawatoi fedha za wastaafu wakazigawa. Huu ni uwekezaji kama wanavyowekeza Malindi, na hapa wanawekeza na sehemu nyingine watawekeza. Na nilisema siku ile kwamba kwa wenzetu nchi za Asia hususan, mifuko ya hifadhi ya jamii imefanya mambo makubwa. Mabarabara, maflyover, alimradi mabandari, viwanja vya ndege vinajengwa kwa fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii kama uwekezaji. Aidha, Wizara ya Habari inawataka msimamie vizuri matumizi yake ili ubora uweze kudumu kwa muda mrefu. Nimewaona vijana wale mnaowaona sasa hivi pale. Vijana wamefurahi, wanacheza katika mazingira mazuri. Sasa wale lazima tuwaandalie utaratibu mzuri wa kuwafanya waweze kutumia viwanja hivi. Isije tena ikawa viwanja hivi ni kwa watu maalum. Vijana wa hapa katika eneo hili na ndugu zetu wa Malindi tuliochukua eneo lao wapewe kipaumbele katika matumizi ya kiwanja hiki.